Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend katika tu mitandao za kijamii. Kumbuke protest ambazo pia zimekuwa zikiendelea hapa nchini Kenya, ambazo pia zimeweza kuzua gumzo sana mitandaoni, ambazo pia watu wengi sana wanatazama na kuangalia tu na kuchukua example kutoka hapa nchini Kenya kuhusiana tu na finance bill na pia tu Gen Z kuweza kuinvade parliament. Kumbuke tu Pastor EZAKIEL ambaye pia watu wengi sana wanamfahamu, pastor wa siku nyingi ambaye pia ni pastor ambaye pia ako na wafuasi wengi tu hapa nchini Kenya, ambaye pia ameweza tu kutoa maoni yake kuhusiana na issue nzima ya Gen Z akisema kwamba bado William Ruto hajaweza kuona kitu ambacho ameweza kupangiwa. Kumbuke alisema tu kwamba hiyo tu ni mwanzo peke yake na bado William Ruto hajaweza kuona mambo bado, kwa sababu ukumbuke tu mapema last year Pastor EZAKIEL alikuwa ameweza kusema kwamba rais ambaye amechaguliwa basi ataweza kukua rais ambaye pia ataweza kusumbuliwa katika historia ya Kenya, na tuliweza kuona pia hiyo imeweza kutimia. Na ukumbuke tu katika statement ya kwake pia aliweza kutangaza na kuweza kusema kwamba huenda politician fulani mkubwa hivi akaweza kufariki tu hapa nchini Kenya, kitu ambacho pia akasema hatataja kabisa. Akasema huenda akitaja labda itaweza kumweka matatani kabisa, lakini amesema huenda labda politician fulani hivi akaweza kufariki dunia, lakini hakuweza kumtaja akisema kwamba ni mwenye karibu kabisa amejihusisha na Gen Z ama mwenye amefanya vijana wakaweza kufariki. Ukumbuke tu ni kana kwamba alikuwa anamuongelesha William Samoei Ruto ambaye pia ni president wa Kenya indirect, akimuonya tu ya kwamba awachane na Gen Z ambao pia wanaendelea kufanya protest za kwao, kwa sababu alikuwa tayari ameweza kusema kwamba William Ruto mara ya mwisho watamkujia yeye na huenda tu itabidi aweze kuresign, na kama hata resign basi kitu kubwa itaweza kutokea. Kumbuke tu hayo ni maoni yake ambao pia alikuwa anatoa Pastor EZAKIEL ambaye pia ni controversial pastor. Tuliweza kuona pia last year akiweza tu kuweza kukamatwa kuhusiana tu na issue nzima ya Shakahola, lakini tayari kesi ilishaamuliwa ikasemekana kwamba yeye hajihusishi na hakuwa anajihusisha na vitu kama hivyo. Kumbuka zinapata tu story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.